Manzee, tufungeni tu macho tuombe. God, Father, we come before you this evening, Father. We thank you, Father, for all that we have been through, Father. I know it is not by our will, Father, but it is your strength. Father, we thank you for giving us a second chance in life, Father. Thank you, Father, for protecting Rama. Mambo yenye Rama amepitia, Mungu, najua ni kwa nguvu zako Mungu, angeweza kujitoa hapo. Mungu, nasema ni asanti kwa Hamo. Hamo yale yote anapitia, najua tu ni mapitio Mungu, lakini yote atakuja kuisha Mungu Baba. Mungu, nasema ni asanti kwa yale yote Mungu yenye nimepitia pia mimi Mungu, najua ni wewe na najua ni nguvu zako Mungu. Mungu, mahali Shiba yuko, weza kumprotect na damu ya Yesu, mzingire na malaika wako Mungu, Shiba akuwe safe pamoja na the unborn baby Father. Father, we thank you this evening, Father. Umefanya sisi wote watatu tuweze kupatana Mungu. Sikuwa najua kama tunaweza kupatana sisi tukiwa watatu Mungu. Mungu, angalia mtoto wa Hamo ako pale hospitalini Baba. Vile tu umeweza kuokoa Rama na kutoka hospitalini akiwa mzima mzima hivyo Baba. Baba, angalia mtoto wa Hamo. Mtoto wa Hamo yale anayopitia, roho yake iweze kukua stable na iweze kupenda watu wengine vile ya Hamo imekuwa Mungu. Mungu ni asanti kwa kutupatia uhai. Mungu ni asanti na ni asanti na nasema ni asanti Mungu. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen.
So thank you guys for your time. Nawashukuru sana Dicky. Alama ukienda tunakuishi. Si ati unajua kutoka hospitali si kumaanisha ati umepona fully.
Siku fully bado unafaa uende bado.
You are not strong.
Yeah.
So pia wewe endelea tu kunywa madawa, we are also praying for you. Na me I appreciate. So guys, in the meantime, what you can do, just subscribe, like, comment and share kwa Hamo, kwa Shiba Mango na pia kwa Lama Official. Until we meet next time. Thank you.
Rama usijali, utasikia tu fiti. Utasikia tu fine Rama.
Unajua, unaona huyu mwenye ananipigia.
Mazee, hello guys, welcome back here at Hamo Official Channel. Of course, now this is the best online platform whereby tunaekeleanga facts kwa the table na tunazungumzia about everything yenye ina happen there to the society. The only thing that you can do is just subscribe, like, comment and share. Na niona hapa na wakuu. Na tukiona wakuu leo tunaamua tukuserereka, mnaona tu kunywa kafanta mdogo mdogo, kafanta baridi.
Rama na yeye nikaja recover ski. Rama sukunywa tangawizi hapo. Isafishe.
So mazee, tukiwa hapa sahii tunaweza jiita the big boys, eh?
Sijali, pole pole.
Because actually kila mtu ako na historia yake. This is Dicky, this is Lama, lakini sitawatana. Nataka mtu ajizungumzie kivyake ili tujue. I know the reason mwenye huyo ako, mwenye Lama ako hapa, the reason. Kila mtu ako na historia ya kwake, that is. So Lama, nani Lama uko aje?
Uko poa.
Salimia wakuu wako pale. It's long time as.
Hello guys. Good to see you. Good to see you. I think mmeniona. Wale watu wenye wako pale wananifuatilia kuniuliza Rama uko aje manze. Ndio huu mimi, I'm okay. Thanks, thanks. Amo mimi sina maneno mingi.
Kiafya afya uko aje?
I thank God na recover mdogo mdogo tu. Siwezi complain.
My friend Dicky, tulikuwa naye jana.
Tulikuwa na wewe jana, wewe ulikuwa umenileta juu, umenileta juu, umenikererembe pale, lakini ulirudi ukarelax. Lakini nani Hamo, tusiite the big boys, ni the B boys, lakini si tutoe hiyo big tuweke B ikuwe blessed boys, the blessed, the blessed boys.
Oh, the blessed boys. Because actually you are blessed. Hakuna mtu ana historia ya kwake ya mafanikio hapa.
Hakuna mtu ana bas, si ndio?
Na hakuna mtu hajateseka for real.
Hakuna mtu hajatoka mahali.
Yeah. Tuanze na Rama.
Yes.
Imekuwa ni muda.
Sana bana mo hata nashangaa ndugu huwezi kuja kuniona na nilikuwa unajua mali nilikuwa, unajua situation yangu vile kulienda kuliendaje bana.
Lakini najua bora ni communication ulikuwa unafanya each and every day. Hata kama siku nakuja kukuona, unajua pia mimi niko na mambo zangu na nimeshikana zaidi. Pia unajua story ya kwangu, si ndio? And again mimi niko najaribu. Mimi by this sitokangi nje hivyo hivyo ovyo ovyo.
Bora tu nilikuwa nakupea communication, ile support naweza nakupea, and more so tulikuwa tunakuombea.
Thanks, thanks sana, thanks sana. But I thank God mi niko sawa. Yeah, nitakuwa tu sawa. Watu wazidi kutuombea. Actually, this is the time manze mali tumefika, it's kind of another world. Juu vitu zenye zinatuhappenia ushafikanga hiyo let me ask all of you, like mshaifikanga hiyo point yenye unajiuliza, kwani mi nakuanga dunia ingine ama watu wengine wako dunia gani? Because
Ama unafikia mahali unaona kama Mungu hakupendi.
bana, mi nafikanga kwa hiyo point najifikiriaga like I'm not in Kenya. I do think like I'm in another world that the things that are different things are happening, unaona? I don't feel like huwa na stay kwa the world yenye Kenyans wako, because kuna wale watu wenye maisha yao inaendanga tu freely, but me, you, we are suffering, we are going, tunapata zile mashida zenye hata we mwenyewe ukiambia mtu haezi amini. But all in all, we thank God that we are all alive.
But you know, we have Dicky here, unajua Dicky sa, we know Dicky ni alikuwa amepita mbele yetu na naweza sema maybe Dicky amevuka ule mpaka. Dicky, life iko aje? Start that na ulikuwa depressed, ulikuwa nini, hatukuwa tunakuona.
Yeah.
Life iko aje? Because na ile hii shida yote imeletwa tu na mtu mmoja. Life iko aje?
Mtu tu mmoja tu. Manze life kusema tu kweli tu Hamo, life imekuwa tricky. Life imekuwa na yani michanganyiko mingi za yani ma feelings, kuna sometimes uko happy, sometimes tena umekuwa happy kidogo tena umerudi umekasirishwa. Lakini Hamo tu tunashukuru tu Mungu. Kwanza mimi nastuka tu sana cause hii kitu yote imeletwa tu na mtu mmoja. Yani mi napatana na you guys. Unajua nyinyi by the way, Rama alikuwaga pale kwa Pastor Show, alikuwaga kwa Moshi, we nilikuwa nakuona pale kwa Yuzi. Imagine nyinyi wote nimekuja nikapatana na nyinyi tu juu tu ya mtu mmoja because of one, yani
One stubborn guy.
one stubborn guy, yani like nyinyi wawili, mi nikiwa na nyinyi nasikia tu nimefurahia tu sana cause it's a very big step imekuwa kwa life tumemake. And pia mimi mali nimetoka siwezi sema ni kurahisi. Mi wewe hatujai kosana na wewe, hatujai pata Rama tushai kosana na wewe, but tulikuwa kama friends kitambo tukakuja tukakosana. But you know as time goes by kuna vitu zingine tunaachaga nyuma. Si ni wanaume na tumepitia through a lot. And nafurahia tu sana kwanza Hamo Miku. Kwanza wewe unatu host hapa kwa hii channel yako ukiwa umefurahia hivyo. At least ulijua your family itakuwa safe. Wataweza kusaidika, wataweza kupatikana. And ile mission I think tutaongea nyuma ya kamera vile tutaifanya. Hatuwezi
Yeah, si tena hatuwezi sema kila kitu tunapanga kufanya mbele ya kamera. Unajua, yeah, hawajui chenye tutafanya.
wanajua tunafanya lakini hawajui vile tutafanya.
Yes, we are going for a mission, eh?
Hawajui vile tutafanya. Yeah.
And we are coming for them, lakini hawajui venye tutaanza, chenye tutamalizia.
Unajua, you know, hata wewe unaelewa this is leo saa ni jioni, this is the first thing yenye inaingia kwa mdomo wetu. Nakumbuka we are fasting.
We are fasting. So by the way, that's what tunachukua hii kasoda. We are fasting from saa ngapi?
Ikasoda today jioni from 6 to 6
For good how many? For 3 good days.
for 3 good days.
We are fasting, alafu tuende kwenye tunaenda. And so the only thing that you can do there, endeleeni kutuombea.
Tuendelee sasa hiyo mission.
It's not a simple journey we are beginning.
Yeah.
We know hatujui the burden ya iko mbele yetu, but tunajua tukiona Mungu everything will be possible na kila kitu ita happen. Thank for mnaendelea kutuombea, but I understand that prayers do a lot, and prayers is the only weapon for us to win this battle. And Dicky, mimi na believe after everything kila kitu itakuwa sawa, mwili ya bako tutaipata, and the promise of a God, wazazi wangu pia na Tabi, yeah, everything itakuwa poa.
Tutaipata Tabi, yeah. Kila kitu itakuwa sawa. And Rama anajua. Rama unajua ndio nikamkukumi nilikuwa na by the way, the first thing pale Hamo nilikuwa nakuja tupatane na wewe leo. Then pale coincidentally tu nikikuja pale asubuhi nikiamka, unajua niliweka line yangu kwa simu ya Shiba. Niko na tu message ya Rama imeingia. Rama, niko na Rama ameni text pale, hey Dicky, how is you, unaendeleaje nini? Akaniambia pale ana discharge. Mimi hata nilikuwa nafikiria ni kudischarge amesikia fiti.
Rama ametoka hosi leo.
Yes, tumetoka na misi, nimemwona nimekaa naye venye nimekaa naye. By the way, tumetoka tu hospitali direct, hata hajafika home.
Yeah, I'm sorry for that, Lama. Sikuwa najua umetoka hosi leo actually.
It's okay manze. I'm alive. Unajua mo
Alafu unajua kuna swali yenye watu wale wako mafans hupenda kujua. Maybe kulingana mimi venye naelezea this guy what alikufanyia nini? Juu kuna watu wanasema sijui Rama alidungwa sindano, Rama alidungwa kisu, Rama alifanywa nini? What really happened, Rama?
guys, I think nili explain earlier, is right?
Yeah, uli explainia mafans wangu.
But since my fans, all our fans, you want to know like when wajajua.
Kuna wenye hawajajua but
Okay, what happened is that day I was on live show with my director, alikuwa anapala anashughulika mambo yake ile ya kawaida tu. Then all of a sudden mi nilikuwa naona tu director akiangalia place ingine na oniongeleshi kidogo, kumbe ni Maxwell akatokea.
So in short nataka kusema maybe your own director ni alikusaliti.
Unajua, for my first opinion I didn't know that and I wasn't thinking like of that. Mi nilikuwa najua tu maybe location yenye ama maybe ya simu ililead Maxwell kujua mali niko. Hizo ndio vitu nilikuwa nafikiria. But since the time niliwatch show ya Maxwell akisema mwenye alifanya nao kazi ile anipate, ndo nilijua director wangu alinisaliti. So hapo mimi vile niligundua hivyo, niliachana na story yake. Kwa sababu hata Biblia inasema kama ni mguu yako moja ndio inafanya utende dhambi, basi afadhali ukate hiyo mguu moja na usitende dhambi. Sasa mimi niliona director wangu si ndo mguu yangu yenye inafanya nitende dhambi, mbona nisikate? Nilikata. Wacha mimi nibaki kwa amani. Unajua hakuna malipo mbaya kama wewe unatenda wema kwa mtu lakini yeye anakutendea mabaya. Unaona? Na hiyo ndo kenye mimi huniumanga sana sana. Kama director wangu mimi siwezi amini kama yeye mwenyewe anaweza nisaliti. Amo nakwambia nilidungwa sumu ya kuku, ili nikufe. Unasikia? Na nadungwa sumu, director wangu anazidi kushika hiyo video.
Kamera anaendelea kushoot that is, eh?
Anaendelea kushoot.
imagine.
Hata si unajua, umejua hata si ati ile mtu atetemeke uone kama kamera imejitingizika kidogo auoni. Vile ilikuwa ndo hivyo hivyo kila kitu. Nilishangaa sana. Na hiyo kitu yaniuma ndani ya roho kabisa.
So ile ilisema kikulacho kingoni mwako.
Kikulacho kingoni mwako.
Na mimi from that day mi Dicky niliachana story ya director. Mi saa hii watu nakuja watu hushangaa wewe unajishutaje. Mi sinanga director, sinanga.
Imagine mimi nashangaga
The last time nilikuwa attacked by a guy called Mr. Matthew, ilikuwa out of my own fault. Sikuzima location and that's why alinipata.
ulikuwa unajishoot.
Nilikuwa mi hujishoot.
Au hiyo time by the way, acha nikuulize.
Nilikuwa najishoot, eh?
Acha hapo nikuulize. Hiyo time ndo Matthew akuje kukuattack. Si kazini yako alikuwa. Hiyo si hiyo time kazini yako alikuwa anakushoot. Yaani wewe ndio ulikuwa umeweka nini pale, ukaenda nyuma sasa wewe akili yako
My cousin alikuja after ameona maybe naatakiwa by a guy. And that's why my cousin alikuja alafu huyu jamaa akapotea.
akahepa.
Akahepa. Mi sinanga director because niliamua hao watu my director ni kama wanakuja kusaliti watu hivi hivi then nakuwa umeatakiwa.
Kwa hivyo sasa
Mi saa hii story ya director mi sitakange from that day.
utaki hiyo story. So at that point ukiatakiwa at that point akili yako yote ilikuwaga pale kwa kamera.
Akili yangu yote ilikuwa kwa kamera.
Uangalia hata kando kando, wewe ulikuwaga tu pale na mafans wako, mafans wako.
Yeah, nikasikia nimeatakiwa.
Rrr. Ukasikia Manze, it was so funny but acha tu niache tu nicheke tu kidogo cause nisamehe kucheka, si na kucheka.
But I'm okay, tuling'ang'ana na yeye pale although alinishinda nguvu, najua si pia sina nguvu vile.
Niliona bado wewe bado unajua uko na mawazo mingi, bado unafikiria sasa hata ulistukia tu kighafla tu.
But naweza yeah, lakini naweza sema niko na bahati, mi hakuna kitu nilifanya siku dungo hiyo si akona that nini ya kuniua ama kuniangamiza. Mi saa hii us three here we are protected by the blood of Jesus.
Nakwambia, I'm telling you, nakwambia, I'm telling you by now.
Mungekuwa huyu angekuwa ashakufa. Wewe ungekuwa ushakufa.
That is it.
We are protected.
We are protected by the blood of Jesus.
That's why tuko hapa pamoja, tuko watatu hivyo saa hii.
Na sasa tukiwa hapo tuko wanajeshi wa we are three soldiers wenye wanaenda kwa vita.
Bas.
Na Matthew, acha nikwambie na nikwambie Mr. Maxwell. Nilikwambia we owe you no apology of anything. Usingoje hapa tukwambie ati tunakuja kuomba msamaha. We are coming for you. All the evils mnafanya. Umechukua very young soul Mr. Matthew. Anafurahia sana sijui ati anaishi luxurious life, anaendesha gari expensive.
Anaishi luxurious life, anaendesha
Hiyo ndio inambamba.
Amo, wait, wait.
Hiyo ndio inambamba by the way.
Hiyo ndo kitu inamfurahisha Rama.
Wait, Mr. Dicky. You know what I'm thinking is how Hamo, that guy call himself the lawyer, Mr.
Walai.
Matthew, anaweza nyonga Hamo. Hamo of all the people. Hamo,
Unaona,
Unajua?
I wish ingekuwa ni mimi.
hebu angalia.
I think
No.
Unajua hata pia mimi naangalia kamwili ka huyo Matthew na naangalia mwili ya Hamo. But Rama, me I understand Hamo very well. Hamo ni mtu ako na nguvu sana. But unajua nguvu ya mwanaume bado akiwa tormented kwa akili.
Ikwa nikishoot, acha nikwambie, nikiwa live, nikiwa in that live, but then nilikuwa very emotional, but then nilikuwa nalia.
Bas.
So mpaka kupigana vita yenyewe alikuja tu nilijaribu kuwa naye nikasikia kuna nguvu kuniliko.
Sasa unaona nguvu yote ya Hamo alikuwa ameiweka kwa hiyo emotions.
You understand? Nilikuwa yeah. So
mimi hata wa Matthew
Sasa akatakiwa
sikuwa na nguvu.
akinipatata nikilala, yani hata nipate nikilala, hawezi kanifanyia kitu.
Huyo jamaa hana nguvu. Yesterday niliona is it a call alimtokelezea. Sasa nikashindwa huyu jamani anasaidia Mr.
jana
Nani Mr. Max na amepotea. Alipotea nikashangaa who is this?
kwanza hizo mikono alikuwa amekunyonga nazo ndio nilikuwa naona anatetemesha hivi.
Amenyongwa na kodoa macho. Wewe
Hadi amelalia Maxwell mwenyewe hapo. Maxwell mwenyewe asongi.
unaweza mwambia nini this guy? But he's very young, unaweza mwambia nini?
Mi kitu naweza ambia tu Matthew, mi na Matthew tu man. Usiangalie pesa, usiangalie ati what this mafia is telling you. Utaangalia pesa, lakini uangalie hapo nyuma umeacha nini. Uko na family hapo nyuma. Ndio utakula hii pesa itakupeleka vizuri, but it is just for a short while. Heri ukae bila na ufuate njia ya Mungu, lakini utakaa happy for a very long time. It is just for a short while, short period.
For short period. Achana na magari, achana na manyumba.
Manyumba nini utazisherehekea for a short period na utakuja kujiham tu bure.
Niliona akibrag pesa na yeye, niko na pesa, niko na nikasikia wanatusi mpaka wanatusi ya call.
Pesa akona. Hey, mi kwanza the biggest mistake mimi kwanza nastukanga sana mimi hata nikakaa tu na mtu hivi. By the way, ndakuja bado kukupatia story about my family vile kulienda ndio nikuwe hadi bado nikuwe depressed. You know my aunt was just behaving like Matthew here. Alikuwa anatusia Akoth. Do you know right now mpaka my aunt sahi bado hajarudi stable. Atokangi kwa nyumba, ako sawa, ako hai, anakula, anafanya nini, but atokangi kwa nyumba. Hawezi toka. Ile kitu alifanyiwa, alifriziwa. Atokangi kwa nyumba, kutusiwa malaika tu. Huyo tu kutusia Akoth.
Kumtusi ya call tu.
Vile nani anamuinsult pale Matthew.
Oh, want you Mr. Matthew. Maybe can you mind maybe what's coming from your mouth? Nilisikia akiongea sana kuhusu ati hata siwezi kuogopa, siwezi fanya nini, siwezi fanya nini, wewe ni nani? Mind what you are saying. Mind what you are saying.
Mimi hata sitaki kuongea sana.
Yeah?
Rama can give you an experience about oh, alikuwa anatoka mbio huyu.
Wewe Rama Akoth unamfahamu?
He.
Mi jana ndio ilikuwa my first time. My ever first time kumsikia Akoth.
Oh, kusikia call.
Mi sijai what your experience after ulimwona ulipotea?
Mimi nilitoka mbio hadi.
Huyu alienda hadi amejificha.
Mimi nilienda mbio hadi nikajificha.
Amejificha huyo kwa nyumba yake, amejificha sijui wapi huko. Amesikia tu magogo ameanza kutoka mbio.
Actually it was today when I was planning on my discharge nikiwa pale hosi. One of my fans alikuwa ananipigia simu. Do you know Kenya amenipigia simu kuniambia amechekio amerudi YouTube juu imekaa siku mingi kama hajaniona.
Kama hajakuona saa.
Sasa amerudi YouTube kuona hiyo video yako, amenicheka, yani amenicheka hiyo vile nilikimbia. But actually guys, sikuwa nimekimbia tio, it was not you can't like the feeling man. Ukisikia hizo magogo bana zikikuja,
That ka feeling, that ka experience.
nilikuwa actually huo fan alikuwa ananiuliza, "Rama, how is the feeling?" Nilimwambia you won't like it. Ukiona mimi mwenyewe hata mama yao mwenyewe, mama yao si karibu alifaint ama mama yao alifaint.
Mama yao alifaint, alianguka hadi chini. By the way, unajua heri wewe at that time Rama alikuwaga yani alikuwa na stable condition, hakuwa na kitu inamsumbua.
Huyu jana, si ni jana? Huyu jana alikuwa strong but aliwanda ni nini hizo, hakutoroka by the way.
Ilikuwa jana.
I can really recommend that cause alikuwa na mambo zinamsumbua mingi sana kwa kichwa. But he was like, Diki ni nini? Mpaka ananitaka kunishika mashati. Ni nini hizo Diki? Diki ni nini hizo? Ni nini hizo Diki? But mimi nataka kusema tu, you know every step you make in this life, kuna vitu zingine mafans pale huwa hawaamini like it's true. Hata mi kuna vitu sikuwa naamini, but there is some vitu zinakujaga zinakufanyikia kwa life, unakuja unaona ni ukweli. Kawe mali umetoka, ulikuwa unaamini unaweza toka huko, hukuwa unaamini.
Siamini.
Hadi Hamo pia hukuwa unaamini. Hata mi kuna vitu zingine mi sijaiamini zinakuja kuhappen in life, like an angel can appear to you na kupatie direction na kuelekeze na kuadvise. You see, mi venye nilikaribiana na Rama tukiongea na yeye akakuja akatokea, so that means that Rama ako sawa and Rama aliamua na roho yake. Na ukiona bado nilikuja kuongea na wewe akakuja kutokea, kumaanisha aliona kwa roho yako ndani umeamua. Hiyo ni kitu umeamua.
But then Lama ni yeye alikuja kunionyesha the way forward. Na mi Rama, thank you very much. Juu Lama nikwambie tu kitu kimoja. Lama ni yeye alikuja akaniongelesha. Akaniambia, Hamo, mbona usiseme enough is enough? Hakuogopa kuniface. Na mimi nikaamua kutoka ndani yangu. Lama akaniambia, Hamo, angalia zile maovu zote umefanya. Mnaua, mnafanya nini? Mbona usikuje kuconfess? Akaniambia ni compare his life now venye yako. Na nikaona sahi yako sawa. For now nilimwambia Lama, hatuta worry ati tume lose everything juu saa hii wacha nikwambie.
Yeah.
Mi magari nilikuwa nazo Diki, maploti nilikuwa nazo mi sina. But why? Nikaamua heli zipotee zote. Hii ni mali ya dunia.
Ni mali ya dunia.
Na mali ni kutafuta utafutwa.
Zinatafutangwa.
Yeah, mali kutafuta utafutwa. Jana ulikuja ukaniambia, hey, is this Hamo mwenye nilikuwa nimekutana naye kwa bashi ya nani ya Shiba.
Imagine. But nilipona umechange.
Hili ni change, lakini jue hakuna mtoto wenyewe ama hakuna mtu mwingine huko nje mwenye nanyanyasa.
Mwenye unanyanyasa.
That's life actually.
Hiyo ndio life.
Hata wewe life yako sasa najua na ni Lama haiko fiti, but hili tuishi umaskini tukijua hakuna mtu tunanyanyasa, sio?
No.
Si ndio?
Yeah, that's life actually.
But what is funny, actually this thing is just surrounding us, because me personally, the moment niliamuanga kuchange, actually I confessed, it was on Shiba channel.
Aliconfess kwa channel yangu, alikuja akaconfess kila kitu.
You see that? And that's how it happened. And now it's now back to you. You also came and confessed to my channel.
Hata alikuja akaconfess kwa channel yako.
You see, this is something that is surrounding us. Na hiyo kitu yenye kuna tu that kabond yenye inatuletanga tu pamoja.
Bas.
Because mimi mwenyewe niliamua kuchange when I was with Dickson. Actually, Dickson himself alikuanga tukiwa pale hivyo na Shiba, they kept on giving me advice on Rama, fanya hivi, fanya hivi. That's why mimi nilifuatilia. Na wanasema ukifunzwa kitu kutoka kwa mwingine, wewe si ati amekufunza ili ukae nayo, wewe pia funza mwingine. Unaona? Mimi kenye walinifunza ili niache kutenda mabaya nikuwe mtu mzuri, na mimi hiyo ndo iliniingia kwa roho, nikasema hey, kama Diki na Shiba walinifunza kufanya hivi, mbona mimi nisifundishe mtu kama Hamo? Juu wewe ndo nilikuwa nakuona kama Yuzi alishabadilika, na wewe ndo nilikuwa nakuona kama umebaki unaendelea kufanya kazi na huyu mtu. Nikaamua wacha nikuje nikuongeleshe. Na thank God kila kitu iko sawa. Sasa hii hata una feel uko sawa.
So I feel very very maybe siwezi sema niko that much secure. Unajua pia yeye halali obvious, halali anatutafuta,
Yeah, hata mali yako
Naam.
but si ati vile tuna feel secure, although unalalanga this unasikia, hey, Mr.
anatutafuta bado.
Unaona unasikia mandoto zingine kama zinakujia, but mi sasa naweza sema kitu kinanisaidia.
Yeah,
Mi zamani sikuwa naomba.
Bas.
But ndio kuambia mi kuna mafans pale, sijui kuna mtu wa happiness, kuna watu wanaitwa happiness, kuna wanapiga simu tu akina Kate.
Ya, kuna Larissa Baranga
Kuna
Yeah.
pale.
Larissa, in fact Larissa,
Yeah, imagine.
Larissa huo dem, mimi nakwambia
Yeah.
there is this lady Riziki.
kuna Riziki,
Mama Jaden, imagine.
There are so Mama J, Mama Tony,
Mama Jaden
Si unaona?
Mama Abby.
wake
Wale watu
Oh.
wanakuwaga yani
wanakupea each and every morning, each and every day wanakupea a word that keep you moving.
kuomba. Just imagine.
Wanakupigia mpaka voice call, wanaoneka conference call, mnaomba nyinyi wote.
Mnaomba nyi wote mkiwa.
But we thank you.
Pia sisi tumuombea pia kwenye mko, Mungu azidi kuwabariki.
Mungu azidi tu kuwabariki na
Juu these people wanatutreat sisi kama watoto wao. Imagine.
imagine.
Wanatutreat sisi kama watoto. We thank you, but mi sina kitu naweza mpea, lakini what we can tell you, Mungu azidi kuwabariki by
But we have
Yeah.
the
to thank everybody. You know, this lady called Linda Sef. We have this lady called Pauline. There is another lady called what's her name? Triza. Another one called Caro. Manze, those people, they really love us.
Mimi nakwambia
Unashinda mtu anakuta bro, my son,
my sis,
Yeah, those are the names actually.
my sis,
sweetheart,
Imagine.
unaona sweetheart, like those are the like if
sweetheart nini ai. Yani mpaka una feel yani yeah, you feel that kind of love.
Una feel that kind of love, eh?
Kuna yani una feel
actually I want to talk about the truth, yeah. By the way, unajua mimi ukitaka kujua ati watu wenye natambuanga kama familia yangu, it's only my fans. Yani walinitoa kwa ile life ya saa zingine mimi Dicky na suffer, but I can't share with my family, my real real family.
huwezi ambia watu we juu hata bas
Like na share tu na fan.
Hao ndo watu sisi ulilia.
ukiambia unaenda utaambia watu wenyu bas juu utaenda utaambia watu wenyu hivi, watu wenyu wanaanza kushindwa like wani hata wakuelewi wakuamini, lakini ama fans man, you really talk to them, yani wanakujali.
Ukitaka kitu unawalilia. Si ndio? Yeah. Kama mi sahi niko na mtoto hospitali, Dicky, you know that. Na Lama pia unajua.
Yeah.
Nikiweza kuambia venye hao watu wamenisupport mpaka mtoto wangu akafika kwenye yako. It's out of these people, eh? Maybe tuseme kuna harambee imepangiwa on Tuesday, nilikuwa nakuambia.
Hiyo harambee nakumbuka.
And these people plan for it, eh? And mi naamini through the support of them, through prayers, everything itakuwa sawa.
Yeah, tuko pamoja na wewe Hamo, tuko pamoja.
Also pia wewe Lama, don't worry. Yeah.
Everything is fine.
Yeah.
Everything me I hope everything. Unajua ukiweza imagine mamangu sahi ako na Maxwell, Tabitha ako na Maxwell, na huyo ni mtoto.
Tabitha ako na Maxwell, ndio huyo mtoi ako msick.
Si ndio? So mimi encouragement ya mafans na nyinyi a second chance in life through prayers na through support, eh?
Yeah, through yeah.
Hiyo ndo mi kitu mi appreciate. Mi sijui nitawapea nini ama nikuambia nini, but all what I can tell you, Mungu azidi kuwabariki. Mi hakuna kitu kingine naweza waambia tu.
Yeah. Mungu tu azidi tu kubariki mafans, cause mimi nakwambia maombi yetu peke yetu haiwezi.
But haiwezi.
Haiwezi, maombi yetu peke yetu haiwezi.
Diki, and then to make it funny, these are our fans manzi. Mi sijui, hata sijui tunaweza walipaje juu you find someone anafanya kazi lakini ako na wasiwasi tu. Ako na wasiwasi like, how is Shiba? How is Rama? How is Hamo?
Imagine.
How is Dicky? Like mtu tu nako job.
Na ako job tu, na bado ako job na bado anakufikiria.
Guy, that is brotherhood and sisterhood and family.
Sister, yani it's like a family.
These people actually, these people do cry. Wanakupigia simu hivi wanalia. They do cry for the love na venye wanakia.
Because they care. Yani they are God sent. Yani wametumwa tu na Mungu tu. Somebody mtu hujai mjua, hamjai patana, sio wenyu, but anakujali kushinda ule mtu wenyu, kushinda mtu wa familia.
Kushinda mtu wa familia.
Hiyo kitu mimi huwa inanitouch tu sana.
Mi nawapenda tu. I love you guys.
Me, I really love you fans, man. The support that you give us. Manze God asikaje fanya mkose. Never lack. Yani awaongezee tu, awazidishie tu blessings, you will never lack.
Watu wanapiga, hama umekunywa breakfast, ama umekula lunch, ama umefanya, but they actually support you.
Amo bas. Yani wanakujulia tu hali tu.
They support you.
Yani they just want to see you happy.
Me believe this just a wave, eh? Na itakuja kupita.
Yeah. Hii ni wave tu.
And everything itakuja kuwa this is just a wave.
It's just a wave. Yeah. Ni wave tu na itapita.
Umejua, by the Mungu anatenda tu maneno zake pole pole.
Na Mungu, by the way, Mungu hukuwa na majaribio mingi sana. Mungu hupima mtu imani yake.
Haki.
Na hakuna kitu important kama faith. Hii ni Mungu anatupima on venye your faith kwenye imefika.
Anatupima aone ya faith yako mali imefika.
Yeah, na itakuja kufika some point hii kitu yote iishe.
Aone kama iishe tu.
And we hoping for that.
Na tukae tu tukiwa happy, tukae tu tuna celebrate cause me even at the first point mi sikuwa najua naweza kaa chini na Rama. Ati tukae hivi, ati Hamo mimi ndio tunakaa na ule Hamo wa Moto Hub. Ati tumekaa na yeye hapa chini tunaongea, ati tunakunywa soda. It's by God's grace. Tumekuja tumepatana. Na unaona hiyo ni kama miracle by the way, but because tumekaa chini on the same agenda. Tuko na agenda moja sisi wote watatu.
Yeah.
Manze hiyo ni blessing.
Najua kumeet tena ni kitu important sana juu tuko na vitu sana mingi kwa akili, but the moment we meet, the kind of happiness, you see, unasahau na vitu.
Kitu ya kwa akili we meet the kind we share. Yani huwa na share,
Unaona,
Unajua
unasahau na vitu
unasahau.
hata mimi ni homesick, yes, but Vile niko na nyinyi, I feel the lively.
zingine. Kuna kale ka feeling eh?
Na like na feel bana as if nimepona, like siko mgonjwa, unaona?
Na unaelewa kwa ka feeling.
But you are my family and you are my brothers, manze.
Yeah.
Mi kenye naweza wa urge, msiachilie Mungu. Msiachilie Mungu. Just keep believing, keep praying until miracle happens.
Amen, man.
Until the miracle will happen.
Amen.
Amen.
Now, this goon called Maxwell, we won't fight him the normal fight like ile ya kitambo yenye akiinua pia mi nainua kifua.
Ah ah.
We won't.
Ah ah. Ah ah. Ah ah. Yake.
Wacha angoje. In fact,
And due to time Lama, juu najua wengine hata hapa tunafunga.
Yeah.
And I'm supposed to go to and I'm supposed to go to the hospital.
Yeah. Si tuna fast, tuna fast.
Eh? Mimi Dicky, we have a mission to accomplish.
Yeah, we have a mission.
Is it, eh?
Yeah.
Na mimi, we ni mcha Mungu, I know that. Yeah?
Mahali Mungu amenitoa Hamo.
We ni mcha Mungu.
Mahali Mungu amenitoa sana.
We ni mcha Mungu. Takuomba tu utoe kofia and you say something to God.
Manzee, tufungeni tu macho tuombe. God, Father, we come before you this evening, Father. We thank you, Father, for all that we have been through, Father. I know it is not by our will, Father, but it is your strength. Father, we thank you for giving us a second chance in life, Father. Thank you, Father, for protecting Rama. Mambo yenye Rama amepitia Mungu, najua ni kwa nguvu zako Mungu, angeweza kujitoa hapo. Mungu, nasema ni asanti kwa Hamo. Hamo yale yote anapitia, najua tu ni mapitio Mungu, lakini yote atakuja kuisha Mungu Baba. Mungu, nasema ni asanti kwa yale yote Mungu yenye nimepitia pia mimi Mungu, najua ni wewe na najua ni nguvu zako Mungu. Mungu, mahali Shiba yuko, weza kumprotect na damu ya Yesu, mzingire na malaika wako Mungu, Shiba akuwe safe pamoja na the unborn baby Father. Father, we thank you this evening, Father. Umefanya sisi wote watatu tuweze kupatana Mungu. Sikuwa najua kama tunaweza kupatana sisi tukiwa watatu Mungu. Mungu, angalia mtoto wa Hamo ako pale hospitalini Baba. Vile tu umeweza kuokoa Rama na kutoka hospitalini akiwa mzima mzima hivyo Baba. Baba, angalia mtoto wa Hamo. Mtoto wa Hamo yale anayopitia, roho yake iweze kukua stable na iweze kupenda watu wengine vile ya Hamo imekuwa Mungu. Mungu ni asanti kwa kutupatia uhai. Mungu ni asanti na ni asanti na nasema ni asanti Mungu. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen.
So thank you guys for your time. Nawashukuru sana Dicky. Alama ukienda tunakuishi. Si ati unajua kutoka hospitali si kumaanisha ati umepona fully.
Siku fully bado unafaa uende bado.
You are not strong.
Yeah.
So pia wewe endelea tu kunywa madawa. We are also praying for you. Na me I appreciate. So guys, in the meantime, what you can do, just subscribe, like, comment and share kwa Hamo, kwa Shiba Mango na pia kwa Lama Official. Until we meet next time. Thank you.
Rama usijali, utasikia tu fiti. Utasikia tu fine Rama.
Unajua unaona huyu mwenye ananipigia.